الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، وما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة إلى آخر الآية أو كما قال إلى آخر الآية. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Ikhwa, Waswahili wanena mficha maradhi kifo humumbua. Funga dirisha hilo eh? Sasa basi, nimeizungumza aya katika Suratu Nisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitupa fursa ili tusipate kumkosea, akisema tuoe katika wale tulowapenda, tuanze na wawili ama watatu ama wanne, lakini kama tutaogopea uadilifu basi tubakie na mmoja. Lakini kipengele hicho hicho Mtume sallallahu alaihi wasallam naye akanena, ya ma'shara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, enyi jopo la vijana, alofikia uwezo wa kuoa aoe. Uwezo hasa kumkidhi mke haja zake, mahitaji yake, afya yake, makazi yake. Lakini wako wengine katika kubabadua na kufafanua wakasema baata ni ule uwezo wa jogoo na wika kokoliko basi. Sasa leo kuna kijidawa kinaitwa twawilu, mchanganyiko wa miti mingi sana au mafuta mengi sana. Lakini dawa hii si dawa kwa ajili ya nguvu za kina baba, ila inatibia sehemu moja au sehemu mbili tu. Sehemu ya kwanza inatibu maumbile madogo kuwa makubwa, maumbile membamba kuwa manene, kwa sababu wababa wana saizi zao, wana nchi zao, 7, 5, 3. 3 ni hatari, ni aibu. 5 ni wastani, 7 ni mwisho. Zaidi ya hapo sasa ni unyama. Sasa hili ni tatizo, na si kwamba hii ni kubadilisha hayo maumbile. Hatuwezi kubadilisha maumbile aliyoyaumba Allah, itakuwa ni kutafuta ugomvi na Allah. Isipokuwa hii inakuza maumbile yenye tatizo, yenye ugonjwa, kwa sababu kuna sababu kama nne zinasababisha mtu kuwa na hali hizo. Sababu ya kwanza, kuna tatizo ambao vijana wengi wanapitia, na hili ni tatizo la istimna, wazungu wanaita masturbation. Kwa hiyo Waswahili wanaita tatizo hili kujiua au kujichua kwa mkono wako, ndo maana ya masturbation au alistimna, alistimnau bimubasharatin. Ni hatua za ukuaji kwa kweli, lakini si jambo zuri kiafya, kwa sababu jambo la kujichua linaumiza sana akili, linaichosha sana akili. Lakini pia jambo hili la kujichua linasababisha matatizo mengi, miongoni mwayo kupata matatizo ya mkojo ukubwani. Tatizo hili linaharibu fikra, lakini ukubwani linasababisha pia kuleta matatizo ya mkojo ukubwani. Lakini pia tatizo hili, kwa sababu mtu anatumia nguvu zake mpaka mkono wake ukachoka, mara nyingine linasababisha tatizo hili maumbile kurudi nyuma, kuwa kipisi. Kwa hiyo hapo ndo inapoanza kusinyaa mishipa ya kiungo cha uzazi, kiungo cha baba. Lakini pia ikiwa kujichua kunasababisha sababu ya pili, kwa muda mrefu mtu kuishi sehemu za baridi au kuoga maji baridi mara kwa mara. Lakini pia sababu ya tatu, wataalamu wanasema pia kutokushiriki tendo la ndoa kwa muda mrefu kunasababisha pia maumbile yakawa madogo. Lakini pia sababu nyingine, majini, mahaba, mashetani wanasababisha vitu vya sampuli kama hii. Kwa hiyo mtu akiwa na tatizo hili, kiungo kimekuwa chembamba, kimekuwa kifupi, akiwa amepatwa na matatizo hayo, insha Allah dawa hii atumie, na kutumia kwake dawa hii matumizi itakiwa achue kuanzia shinani mpaka sehemu yake ya jando kutwa mara tatu, itamsaidia. Lakini kama mtu ndio maumbile yake, ukoo wao uko hivyo, maumbile yao madogo madogo, basi anaweza akajaribu tu kuangalia rehema ya Allah, akamweka Mungu mbele, lakini anaweza asitibike kupitia dawa hii. Lakini kama sababu ni hayo tuliyoyataja, na wengi sana hizo sababu zimewasibu, itawasaidia. Mbele yetu yuko Allah na iko siku ya malipo. Usije ukaona tumechanganya changanya tu maji ukapewa, halafu isipokufaa ukatutoa maana ukasema shekhe mzima dawa haikunisaidia. Kwanza ujue tatizo lako, ujue nini nasema tara. Kwa hiyo ikiwa matatizo yako ni hayo, insha Allah itakusaidia biidhnillahi alkarim. So dawa hii inamwegea ndani. Dawa hii ina dawa zote zile ambazo zinasababisha kuweka vizuri system ya maumbile, kwa sababu ni changamoto kubwa na ni haya pale mwenzio anapokuwa si kama wewe, unampa mtihani, hasatan wale wenzangu na mie ambao umempata mkeo ni mjane, si mwali kwa sababu ya kuolewa au sababu nyingine, na wewe ukajikuta sasa ni mtoto mdogo kwake, inakuwa ni fedheha, kwa sababu mambo haya ya faragha yana raha zake, lakini raha zake uitwe baba kweli, uitwe mwanaume kweli, kiasi ambacho raha iliyokuwaje. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakujalia wanawake zaidi ya mmoja, na ukajipiga kifua kwamba mimi nina pawa kuwashinda wake zangu. Kwanza pawa ninayo, lakini pia niko sawa sana. Kisema hivyo nafikiri umeshanielewa. Maanake vipindi kama hivi takiwa vifunikwe vifunikwe, vitizamwe usiku, lakini hatuna jinsi ya kusemea na watu hali mbaya. So hili linaweza likasababisha pia na ndoa zikavunjika. Kwa hiyo eleweni hivyo kwa kifupi, dawa hii Twawil inshallah itakusaidia. Hii si kwa ajili ya kukuza nguvu, kuongeza nguvu. Hii ni kwa ajili ya maumbile na mishipa ile ulegea legea, insha Allah, kwa sababu ya kujituchua, Allah atakupa afya. Allah ajalie iwe shifa na ikufae, nasi tupate ujira na sadaka yako, ili siku nyingine umwambie na mwingine insha Allah. Na watu wamepewa wako ilowafaa, na kuna ambao pia haikuwafaa, na ndo dawa ziko hivi, lazima tueleze kwa ukweli. Shimeni insha Allah atakayehitaji sisi insha Allah kwa namba hizi ambazo zinapita mbele yenu, hizi hapa za kwanza, lakini pia ya pili hii hapa, lakini pia ni kuongeze na ya tatu. Jazakallah khair. Kufanikiwa kwako wewe ndo kufanikiwa nasi pia.
Uzima wako utakusababisha utamwambia na mwingine. Tuepukane na hali lugha ya dharau inaitwa kibamia, tufikie hali lugha ya kishujaa inaitwa dushele. Wassalamu alaikum warahmatullahi.